Sasa bwana Damian unasemaje?
Viazi vitamu kama unavyoona.
Ehe. Fresh fresh.
Tupo na maziwa mtindi hapa fresh.
Yaani kuishi shambani raha.
Inaa sana.
Yaani unakula vitu halisi kweli.
Asikwambie mtu. Yaani hichi kiazi kimechimbwa leo,
Una enjoy kuliko unasema uko mjini.
Ehe.
nakula leo.
Kabisa.
Mboga inachumwa leo sasa hivi, inapikwa leo.
Akijakaa masaa, akijakaa miezi kwenye fridge.
Yaani hakuna chakula kwenye friji. Yaani hapa tunakula kitu kizuri kabisa.
Sawa sawa kabisa.
Ndio la kukaa shamba. Na hapa sisi hatupo shamba, hapa sisi tuko mjini.
Kabisa.
Shamba kipatikani, yaani shamba ni kule mjini. Wale mjini wanakaa shamba.
Shamba.
Wale muogo unachimba leo mpaka utafutiwe usafiri uweke kwenye kiroba mpaka ufike sokoni mkute mteja, muogo lazima ule na chumvi mbichi.
Kabisa.
Lakini hapa sisi tunakula vitu original.
Vizuri.
Sisi tunakula kitu original.
Kiazi ambacho tunasema kiazi kitamu kizuri sana. Tunakuja na maziwa mtindi kwenye banda yetu hii. Tupo na ndugu zangu hapa. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Tunafurahi na ndugu yetu Bwana Baraka au Mutafarm.
Sasa huyo wa kushoto kwako anaitwa nani?
Huyu bwana huyu anaitwa Mr. Burwani. Tuko naye hapa, yeye ndo kama msaidizi wetu ambaye anasaidia sisi mafundi. Tunamsaidia vitu tukiwa tunashirikiana naye, na huyu ndio bwana Mr. Bodaboda. Kwa tukiwa nataka kitu cha simenti, saruji, msumari, basi huwa tunapata kwa haraka zaidi.
Wa kulia naye?
Huyu ni anaitwa ndugu Damian au kwa jina lingine Mateso. Jina ni jina.
Kama anateseka, hapana, ni jina lake tu. Kwa hiyo ni moja wapo ya fundi ambaye tunashirikiana naye kwenye kutengeneza hili banda. Kwa Mutafarm hapa tupo tunamsaidia ndugu yetu kwenye hii banda kwa ajili ya kuhifadhia mifugo ya kuku. Tunafanya shughuli ndogo ndogo kama vile unavyoona kutengeneza plaster, tuko na udongo wetu kama hivi, tunatengeneza mazingira mazuri. Kwa hiyo ni maandalizi ya kwa ajili ya kuhifadhia kuku wa mayai. Kwa hiyo tutauzia mayai hapa, mayai ikiwa bora, ikiwa salama kabisa kwa ndugu yetu Mutafarm.
Karibu Mutafarm wadau wetu. Mbele ya yote, kabla hujaendelea kufuata video yetu, kama huja subscribe, please tunakuomba subscribe, share na comment. Karibuni tena Mutafarm, tupo hapa na ndugu zetu, ndugu zangu, tunaendelea tunafanya kazi ya ujenzi. Wamekuja kunisupport hapa kama ndugu yao kufanya matungilizi, kumalizia banda, kupiga plaster na floor. Tumeanza toka jana naamini, wamemalizia kujenga magebo ya banda. Sasa hizi hapa tunapiga plaster na mimi nasaidia saidiani kwa hapa tunasaidiana. Tutakapoishia leo tuta stop, kesho tena tunaendelea kama kawaida, tunaendelea tunafanya maandalizi yetu ya banda. Tayari hapa tuna vifaranga yetu 700 kwenye store yetu pale vile tumeweka kwenye bruda wa naamini mpaka wiki ijayo watakuwa washakuwa tayari kuhamishiwa kwenye banda kubwa. Ndio maana kwa kweli tunaenda kwa kasi. Tunaenda kwa kasi kwa kweli, tumalize hili banda, tufanye maandalizi, tupige dawa mpaka Jumamosi au Jumapili iwe tayari kwa kupokea sasa kuku kutoka kule kwenye store kule kwenye bruda kuhamia kwenye banda kubwa. Tupo hapa kweli na kuku wetu kwa kweli mpaka sasa hivi tunaelekea wiki ya pili, wanaendelea vizuri, wana afya, wanachangamka, wanakula vizuri na hatujapata vifo kabisa vya ajabu ajabu. Katika 718 tumepata vifo kama vifaranga 4 au 5 waliofariki, na ilikuwa kwa ajili ya uzembe wetu. Mwanzoni mwanzoni pale bado tunajifunza funza jinsi ya uleaji wa vifaranga kwenye buda, matunzo na vitu kama hivyo. Lakini yote na yote kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa ni vifo kama 4 au 5 kati ya kuku 718. Na pia tupo hapa tunaendelea na kazi, tunasaidiana saidiana hapa, ndugu zetu hapa wamekuja kutusupport, wameamua kuacha kazi zao ili waje wanisupport tumalizie malizie hii banda faster faster. Kama jinsi nimesema kwenye video ile video yetu ambayo iliyopita wiki 3 au 4, tunapata changamoto ya wafundi sana. Ukishawapa hela hivyo, kila hela wanakuja wanafanya kazi, ukishawapa hela wanakimbia. Lakini nipo hapa na ndugu yangu Mateso, Buruani, Maneno, mimi mwenyewe binafsi tuko na ndugu yetu Andrea hapa, tunapambana mdogo mdogo ili tuone kesho au kesho kutwa kama tutamaliza hili banda. Tusema sasa tutoe vifaranga kule tuwalete hapa ili eneo liwe kubwa. Tunawashukuru sana wadau wetu. Kama huja subscribe, subscribe, comment, sambaza upendo, sambaza video kwa wadau wengine, wafugaji wengine ambao unafahamu, ambao sasa tuwafahamu, wasambazie video. Asante, Mungu awabariki.